Hivi wewe humu ndani ulikuja kufanya kazi, ulikuja kufanya umalaya?
Hapana baba, naomba nisamehe, nimeteleza tu.
Tafsiri ya neno nisamehe na maana nakiri kwamba humu ndani umekuja kufanya umalaya.
Hapana baba.
Hapana nini wewe? Afu nisikilize kwa makini. Inaonekana humu ndani paisha kushinda. Kusanya mizigo yako yote uondoke.
Mama, naomba nafasi ya mwisho tu, sitarudia tena, naomba unisamehe.
Baba,
Baba yako nani wewe? Mimi sio baba yako. Siwezi kuona mtoto mpumbavu kama wewe.
baba, ni kweli mimi ni mpumbavu, tena ni mpumbavu sana, lakini makosa yangu mimi yapaswi kubebeshwa mtu mwingine. Huyu Veronica hajafanya kosa lolote, mwenye makosa ni mimi. Mimi ndo napaswa kuhukumiwa. Hiyo adhabu nitaibeba mimi, ndo nitaondoka humu ndani.
Unataka kuondoka? Ondoka. Alafu sikia nikwambie. Kuanzia leo usiniite mimi baba. Nenda kamtafute baba yako. Pumbavu wewe.
Oya, sikia mwanangu, tunaheshimiana si ndio? Mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu sana na tunashirikiana katika mambo mengi sana, lakini kwa mchongo ambao uliojitokeza leo mwanangu, nimekuheshimu sana familia. Kitu ambacho alichonifanyia kishawali wako siku ya leo, nimemind sana familia. Yeye kuniambia mimi nikaolewe na wewe, mimi nakusetia pale mwanangu michongo aingie katika mifumo, anakuja eti oh, kama vipi kaolewe na kweli mwanangu.
Sikiliza mboye. Kausha. Kausha. Unaona unamzungumzia katoka sasa hivi ninapokuambia. Anakuja hapa sio anamuulizia Sisu katika kuongea ongea, yeye bora kakwambia kwamba uwe na meme. Unajua kilichonikuta nini? Unajua? Oh, mimi nikinda bonge la mbanzi. Na sio mbanzi, yani bonge la mbao. Lakini nimemkoshia. Kuna tula mwanangu. Zima ngoma, halafu mimi najua namalizaje wa mchezo.
Familia mbona kunya hivyo?
Nakwambia
Kakupiga mbanzi afu umemwacha.
tulia mwanetu, yani dawa yake ipo jikoni inachemka, mimi najua ndafanyaje. Wewe unaniamini? Cool down. Kula mpepe, acha mapepe.
La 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 la. Pikita. Beki tatu umevuruga amani, mbona una huruma?
Wewe Faza.
Familia imekukosea nini?
Hivi hayo unayofanya wewe ni akili yako umetumwa? Unajua sikusomi kabisa Faza. Yaani sikuelewi hata kidogo yani. Unajua kabisa humu ndani tuna matatizo. Lakini wewe ndio kwanza umekuwa mtu wa kwanza kuongeza matatizo humu ndani.
Unataka kumaanisha nini?
Safi. Safi. Unajikuta kichwa nguo si? Unajikuta uelewi yani. Eh? Mimi nitakuelewesha leo Faza. Mimi nitakuelewesha. Taarifa nilizokupa nazo mimi hapa. Mishi mundana ni kufa. Lakini mzee umetulia tu umepoa hapa. Yaani unaona habari wala nini yani? Haujali au wazi, eh? Sioni taratibu zetu za mazishi, umetulia umerelax yani. Haujui kama mwanao amefariki, amefanya chochote wazi wala nini yani. Okay. Unaweza kuniambia mpango wako ni upi?
Mbona sikuelewi? Uko sawa mwanangu au umechanganyikiwa?
Alafu sasa katika kipindi hichi kigumu cha maombolezo, cha matatizo, bado sisi tukae pamoja tutengeneze familia. Wewe kwanza unakaa kuangamiza familia yako.
Hivi unajua unazungumza na nani? Mimi ni baba yako.
Yaani sasa hivi sisi tupo katika kipindi kigumu, bado tukae kama familia tufarijiane nini, tuwaze, tupange, tujue tunafanyaje, lakini mzee ndo wa kwanza watakusambaratisha familia yenyewe. Yaani niambie tu nijue yani. Yaani kitu gani ambacho kinachokufanya wewe umfukuze Semfukwe na Vero mwanao? Na kama ungekuwa unataka kuwafukuza, wewe usingewafukuza muda wote. Unasubiri kipindi ambacho sisi tuna matatizo ndio unawafukuza. Lengo lako nini?
Unataka kusema nini? Hivi uko sawa kweli?
Yes.
Au umechanganyikiwa?
Yes. Kweli mimi nimechanganyikiwa. Sipo sawa. Na sipo sawa kwenye hili. Na siwezi kuwa sawa mpaka uniambie mpango wako ni nini.
Nakusubiri chumbani uje ndani.
Moyo wangu nilikuwa na ndoto nyingi, mikono yangu ilikuwa mitupu, moyo wangu ulijaa matumaini, lakini leo umebaki na damu,
Mishi,
umeniweka peke yangu.
naomba unisamehe. Kuanzia leo nitakuwa mwanaume bora katika maisha yako. Nimetambua nilichokifanya ni nini, na pia nilichokifanya sistahili. Sistahili hata kukaa mbele yako mimi nikaongea na wewe, lakini nimekuja kugundua ni mwanamke ambaye ni wa thamani kwangu. Mishi, naomba nisamehe, sitokuumiza tena.
Unanipenda? Unanipenda wakati ulikuwa unafurahia umauti wangu? Hivi kweli mwanamke ambaye unampenda uko tayari kumpoteza Simfukwe? Mimi sio mjinga tena. Huwezi ukanidanganya tena kwa maneno yako matamu. Nimeshajifunza mimi. Sitaki kuongea sana. Naomba uende.
Naelewa Mishi, naelewa kila kitu nilichokifanya. Natambua kwa sababu mimi ni mtu mzima, lakini nisamehe Mishi. Naelewa nilichokifanya ni nini, na bado nimetambua ni mwanamke wa pekee katika maisha yangu. Naomba nisamehe, tusahau kila kitu. Na kuahidi sitokuumiza Mishi wangu, sitokufanyia chochote tena kibaya.
Turudishe mapenzi? Eh? Yaani mimi na wewe tuwe kama zamani? Hilo naomba usahau. Mimi siwezi kuwa na akili ndogo kama hiyo Simfukwe. Hivi ni mangapi wewe umenifanyia? Umeshindwa hata kuwa na utu, umeshindwa hata kuwa na huruma. Alafu bado unapata ujasiri wa kuingia kwenye chumba changu unaongea maneno matamu. Wewe ni mwanaume mbaya sana. Wewe ni shetani. Naomba uinuke uondoke.
Mishi, nitazame hata macho yangu, utazame moyo wangu unavyoumia Mishi. Ama machozi naolia ni kwa ajili yako, nakupenda. Matatizo yapo tu katika mahusiano, lakini sio sababu ya kuniadhibu. Naomba nipokee tena.
Naomba unisikilize. Yaani kama kuna kitu ambacho sikipendi basi wewe. Na nisingetamani kukuona tena kwenye macho yangu Simfukwe.
No.
Naomba unisikilize. Hiki chumba hiyo mwanzo na mwisho kuingia. Kwa nini uniache nipumzike? Kwa nini?
Kweli Mishi, ndio hutaki kunisikia.
Hem, nenda bwana.
Alafu umeona ule mlango ambao umeutumia kuingia humu, iwe mwanzo na mwisho kuukaribia. Sitamani hata kuona uso wako na kuchukia, sikupendi. Yaani natamani hata ufe.
Moyo wangu, nilikuwa na ndoto nyingi, mikono yangu ilikuwa mitupu, moyo wangu ulijaa matumaini, lakini leo umebaki na damu. Umeniweka peke yangu, ukaniacha na majonzi, lakini moyo wangu hauwezi kubadilika, kwa sababu bado nakupenda.
Shegeka, unasubutu vipi kunizuia?
Asa unachofanya kipo sawa. Mimi nakuacha unaondoka sasa kwa mfano. Alafu tuliongea vizuri kabisa na sebuleni.
Naomba uniache niondoke. Naomba uniache niondoke.
Mimi siwezi Vero. Alafu unatambua kabisa mimi nakupenda kicha wangu. Mimi nakupenda au kwa sababu nakupenda unafanya vitu kama hivi? Hebu nielewe basi muone.
Unanipenda eh? Hivi unajionaje kwa mfano? Una kipi cha kunipa mimi haswa wewe? Eh? Niache niondoke. Kwanza nimechoka humu ndani.
Chukua mabegi upeleke ndani. Mwache aende yule. Hana pa kwenda. Hapa tarudi.
Ah. Kwa kuwa ushajua udhaifu wake, si ndio? Yaani kwa vile unajua hana sehemu ya kwenda ndo unamnyanyasa. Hivyo mzee, una roho gani wewe? Mbona roho mbaya kicha wangu yani? Yaani roho yako itakupeleka wapi? Wewe umemlisi nani katika familia yako? Hiyo roho ya baba yako ya mama yako mzazi alokuzaa?
Moyo wangu. La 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 la. Pikita. Beki tatu, umevuruga amani, mbona una huruma? Familia imekukosea nini? Kula kuku haikutosha, umeamua kula na vifaranga vyake. Beki tatu. Beki tatu. Tuache amani yetu. Beki tatu. Beki tatu. Beki tatu.